Mbele yangu niko na Oscar Oscar, mchambuzi wa soka kutoka EFM na TVE. Oscar Oscar, bwana, kuna sakata linaendelea hapa kwanza sasa hivi kuhusiana na mkataba kati ya TFF na GSM. GSM wamejitoa. Kwako, mtazamo wako kwanza kwa sakata hili unadhani ni nini?
Hili ni sakata ambalo linasababishwa na uwepo wa vitu vikubwa viwili kwenye mpira wetu. Kwanza ni usela ambao tunauleta kwenye mpira, lakini kitu cha pili ni uwepo wa masela. Mpira wetu umebadilika na zama zimebadilika. Tuna wafanyabiashara wakubwa sana ambao kwa sasa wanaonyesha interest ya kutaka kuwekeza kwenye mpira wetu. Tuna wafanyabiashara wakubwa ambao wanataka kutengeneza partnership kwenye mpira wetu, lakini kwa bahati mbaya sana watu wengi bado wanaishi zama zile za mawe ambako wafanyabiashara wengi walikuwa wanakuja kwenye mpira wetu kufadhili tu kwa sababu ya mapenzi yao na maisha yanaendelea. Zama zimebadilika kwa sababu hawa watu wanafanya biashara. Akiwekeza bilioni 2.1 ni lazima umueleze ni kwa kiasi gani yeye anaweza akapata faida baada ya kuwekeza bilioni 2.1. Ni kwa namna gani yeye anaweza akanufaika na huo mkataba na kuweza kutengeneza pesa nyingi zaidi. Huko nyuma tulikuwa na matajiri ambao akitoa milioni 100 amefurahia tu, anataka kufurahisha nafsi yake na mashabiki wa timu anaoipenda, anaweza akatoa huo mzigo na maisha mengine yakaendelea. Zama zimebadilika, hawa watu wanataka kufanya biashara, lakini sisi bado tunaleta usela. Bado tuna masela kwenye system ya mpira wa Tanzania, na ndio maana GSM anajiondoa. Kwa hiyo kwa tafsiri yangu ya kawaida tu na ya haraka haraka, GSM alikuwa sawa kabisa kuweza kujiondoa, kwa sababu hawa ni watu ambao wamekuja kufanya biashara na ni watu ambao waliingia makubaliano kwamba kuna 1, 2, 3 lazima itekelezwe kwenye mkataba, na baada ya hapo sisi tutakuwa tuko tayari kuweza kuinject pesa yetu. Kama makubaliano yalikuwa yamewekwa kati ya GSM na TFF hayakutekelezwa, kwa nini GSM aendelee kubakia? Huyu ni mfanyabiashara, hana ulazima kuendelea kufanya biashara na shirikisho la soka nchini Tanzania. Anaweza kwenda kufanya biashara na shirikisho la soka nchini Kenya. Anaweza kwenda kufanya biashara na shirikisho la soka nchini Uganda. Unajiuliza kwenye akili za kawaida tu, GSM angeamua kuondoka akapeleka bilioni 2.1 kwenye mpira wa Uganda na njaa waliokuwa nayo wenzetu na uchumi unavyoendelea kutikisika kwenye mpira wao, angeondoka GSM hii pesa akaenda kuwekeza Kenya kwenye ligi ya Kenya na mvutano waliokuwa nao na namna ambavyo wanataabika kuweza kupata pesa, unafikiri hawa watu wasinge set grounds nzuri za kuweza kumaccommodate GSM? So to me, msingi mkubwa wa kuanguka kwa hii deal ni usela kwenye mpira wetu na uwepo wa masela kwenye system ya mpira wetu.
Unadhani ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaleta tatizo katika mkataba ambacho unadhani labda pengine hakikuwa sawa ndio kimesababisha haya yote?
Kuna vitu vingi tu haviko sawa. Kwanza, Tanzania, kabla ya kuelekea hata kwenye mikataba, kama kuna kitu ambacho ndio chanzo cha haya yote yanayotokea ni kukosa bodi ya ligi ambayo ina haki za kisheria za kuweza kujisimamia, kupigania na kutetea maslahi ya vilabu. Ikifika time tunapata bodi ya ligi iliyo huru yenye nguvu za kisheria za kuweza kupigania na kutetea maslahi ya vilabu vyetu, inaweza ikawa ni bonge moja la hatua ambalo tunalipiga kwenye mpira wetu. Tuna kitu kinaitwa bodi ya ligi hapa Tanzania, kinatajwa, kipo. Lakini kimsingi ukijaribu kuchunguza namna ambavyo hii bodi ya ligi ina operate, hai operate kama bodi, ina operate kama kamati ambayo inafanya kazi ya kupigania na kutetea maslahi ya shirikisho la soka nchini Tanzania. Ndio maana mkataba ambao TFF wameingia na GSM, na kwa mujibu wao walitoa statement kabisa, ule ni mkataba ambao haupaswi kujadiliwa na mtu yoyote isipokuwa moja kati ya watu wanaotoka kwenye pande, either TFF au GSM. Wakati kuna picha ya pili tunaaminishwa kwamba tuna bodi ya ligi, na moja kati ya kazi za bodi ya ligi ni kupigania na kutetea maslahi ya vilabu, lakini hawa watu hawakuhusishwa kwenye mkataba. Uwakilishi wa vilabu unapatikana bodi ya ligi, haupatikani TFF. Kwa hiyo kosa kubwa lililofanyika kwenye mkataba huu na mikataba mingine huko nyuma ambayo imewahi kufanyika. Utakumbuka Young Africans waliwahi kugomea mkataba wa Azam Media kununua zile haki za matangazo ya televisheni. Kama unakumbuka huko nyuma wakati Young Africans iko chini ya mwenyekiti Yusuf Manji, waligomea. Ni kwa sababu gani? Bado hakuna chombo huru ambacho kiko mahususi Tanzania kwa ajili ya kutetea na kupigania maslahi ya vilabu. Mikataba kama hii Ilipaswa kuingiwa na bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi ndio kuna uwakilishi wa vilabu. Hii mikataba haipaswi kuingiwa na TFF. Na kwa bahati mbaya
Wakati wanaingia tuliwaona, lakini CEO wa bodi ya ligi alikuwepo pale na mwenyekiti wa bodi ya ligi alikuwepo pale wakati mkataba unaingiwa siku hiyo Serena.
Alikuwa kama picha tu. Yaani ni kama ambavyo mimi na wewe tungeweza pia kuwepo pale, tukapiga picha na maisha mengine yakaendelea. TFF wenyewe ndio walio issue statement kwamba mkataba huu unapaswa kuzungumzwa na TFF na GSM, ndio walioingia makubaliano. Hawakutaja bodi ya ligi. Bodi ilikuwepo. TFF ongeza kusema huu ni mkataba ambao umehusisha TFF, umehusisha bodi ya ligi na umehusisha GSM. Kwa hiyo uwepo wa viongozi wa bodi ya ligi, sidhani kama walikwenda pale kama watu wanaofanya kazi bodi ya ligi. Walikwenda pale kama watu ambao wanapigania maslahi ya TFF, kwa sababu TFF na GSM ndio waliokuwa wanasainiana yale makubaliano. Kwa hiyo hawa walienda kama mashahidi tu kwamba ni watoto wa baba, baba amefanikiwa kuingia mkataba, ndicho kilichowapeleka pale. Sioni kama ni watu ambao walikwenda kwa lengo la kwenda kupigania na kutetea maslahi ya vilabu vyetu. Kwa hiyo hiyo ndio eneo la kwanza ambalo lazima tuliweke sawa sawa kama tunataka kumove. Cha pili ambacho kimeleta utata ni usiri ambao TFF wameuweka kwenye huu mkataba. Yaani unaweza ukafikiri ni watu walikuwa wanauza bangi, kwa sababu bangi haikubaliki kwenye nchi yetu. Hata ambao kama kuna watu wanafanya hiyo biashara hawawezi kujiweka kwenye public. Huu ni mkataba ambao unahusisha timu 16 ambazo zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaufanyaje kuwa siri? Mkataba pekee ambao TFF wanaweza wakaingia na wakafanya kuwa siri, kama wangeingia mkataba huu na GSM, ulipaswa kuwa udhamini wa timu ya taifa, kwa sababu TFF kimsingi ndio wanaosimamia timu zetu za taifa kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo ungekuwa umeingia mkataba na GSM kudhamini timu ya taifa, wangetaka kuufanya siri, wangekuwa na make sense kabisa kwamba ni mkataba wa pande zote mbili na wao ndio wanasimamia timu ya taifa. Lakini huu mkataba walioingia, kitendo cha kuufanya siri ni makosa makubwa sana, na ndio maana klabu kama ya Simba ilikuja na hoja zake mezani na wakaomba tu TFF wawafanyie ufafanuzi, wao wanaendaje kuvaa hizo logo, watanufaika vipi na mkataba husika. Waliweka ajenda tu mezani. Matokeo yake ikatokeza mgongano mkubwa sana wa chini kwa chini, ndani kwa ndani, ambao sina hakika mpaka hapa tunapozungumza kama tayari umekwisha malizika. Kwa hiyo kuweka usiri, kukosa bodi ya ligi ni baadhi ya vitu ambavyo vimepelekea kwa kiasi kikubwa sana, naamini mkataba huu kuweza kuvunjika mapema.
Oscar, kilichotokea baada ya mkataba huu kuingiwa, Simba waligoma kuvaa jezi zenye logo ya GSM kama mdhamini ambaye, lakini pia mashabiki wa Yanga wakawa wanawatania washabiki wa Simba kwamba mtavaa tu, hamna namna, kwa sababu GSM ni kama maji, usipokunywa basi utaoga, kwa sababu ameingia kwenye ligi. Kwa mtazamo wako, Simba walikuwa sahihi kutokuvaa jezi? Na wengi wanaamini Simba labda wamegoma kuvaa jezi kwa sababu kuvaa jezi yenye logo ya GSM kwa sababu pengine GSM wanadhamini Yanga, kwa hiyo wanagoma kuvaa jezi, wanaona kama ni kujishusha kuvaa jezi. Kwa kweli unalichukuliaje kwa mentality ya baadhi ya watu ambao wanaamini hivyo na kwa Simba kukataa kuvaa jezi?
Kwa bahati mbaya sana nchi yetu, hata vitu ambavyo vinahitaji facts, vinahitaji data, watu bado wataleta ushabiki tu, kwa sababu ndivyo ambavyo mpira wetu umetengenezwa, and that's the flow ambayo watu wanataka kwenda nayo. Sidhani kama issue ya Simba ilikuwa ni kukataa kuvaa jezi zenye logo ya GSM. Issue ya Simba ilikuwa ni kufanyiwa ufafanuzi na kuona ni namna gani klabu kama Simba itaenda kunufaika, kwa sababu wote tunafahamu bodi ya ligi walitoa takwimu baada ya ligi ya msimu uliopita kuwa imemalizika, wakitaja tu viewership na attendance. Tena ilikuwa ni attendance ya mashabiki uwanjani. Katika ile attendance Simba na Yanga walikuja top. Manake hawa ndio watu ambao wanafuatiliwa zaidi kwenye mpira wa Tanzania. Simba alikuwa na sababu za msingi sana ambazo zilipaswa kupatiwa majibu tu. Yaani Simba alipaswa kupewa majibu, halafu baadaye tuone kwamba baada ya kupewa majibu ya kile ambacho ameuliza, Simba wanakataa kuvaa jezi yenye logo ya GSM. Of course viko vilabu vingi ambavyo vilikubali huu mkataba na wakaunga mkono, na mimi nawaelewa. Pengine ni kwa sababu ya woga, lakini pengine ni kwa sababu ya umaskini. Unajua GSM alikuwa na nia nzuri sana, nia njema kabisa ya kuweza kusaidia mpira wetu, kuweza kuinject. GSM tukumbuke ni mfanyabiashara. Yaani ana uwezo wa kwenda kufanya biashara kwenye bidhaa yoyote kwenye nchi yoyote. Hana ulazima kufanya biashara Tanzania, hana ulazima wa kufanya biashara kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ana uwezo wa kuenda popote na akaweza kufanya biashara yake. Ana uwezo wa kuipeleka logo ya GSM Hata kwenye timu ya Premier League na akalipia kule, GSM ikaweza kuonekana. Pamoja na kutaka kuwekeza kufanya biashara na sisi, at the same time kwetu inakuwa advantage kwa sababu mpira wetu bado inahitaji hawa wafanyabiashara wakubwa kuweza kuingia. Sasa Simba ukimlaumu utakuwa unamuonea bure. Mtu ambaye anapaswa kulaumiwa katika hili ni mtu ambaye aliingia mkataba pasipo kuwashirikisha na kufanya ufafanuzi kwa watu ambao kimsingi ndio watekelezaji wa huo mkataba. TFF ungekuwa wameingia huu mkataba alafu wao suti zao ndio wanabandika hizo logo, maisha yangekuwa mazuri tu na yangeweza kwenda. Kwa hiyo wito wangu na tafsiri yangu ni kwamba tunahitaji kurudi nyuma na kuja kukaa vizuri sana, kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa rafiki kwa hawa wawekezaji kuweza kuingia. Hivi vitu tunaweza tukavizungumza kwenye msingi ya ushabiki, lakini vina madhara makubwa sana kwenye mpira wetu. Madhara ni makubwa mno. Leo hii GSM possibly asiwekeze tena kwenye mpira wetu kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea. Possibly GSM labda alikuwa na nia ya kuweza kuwekeza ligi daraja la kwanza, la pili na la tatu huko chini, asiweze kuwekeza tena kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea. Lakini wafanyabiashara wengine, unajua ukishakuwa na brand, ukishakuwa na bidhaa, watu wanapaswa kugombania. Pengine wako watu wengine walikuwa wanaitamani ligi kuu Tanzania bara kupitia tu GSM kuwekeza pale. Lakini kwa sababu anatoka, mtu mwingine naye pia anarudi nyuma. Anasema badala ya kwenda kuwekeza Tanzania, bora nikawekeze mahali kwingine. Badala ya kuwekeza kwenye mpira, ngoja niwekeze kwenye field nyingine. Kwa hiyo yako madhara makubwa sana, na kwa nature ya ligi yetu ilivyo na mpira wetu ulivyo, tusijidanganye kwamba sisi ni matajiri. Tuna watu wachache sana ambao wameleta utofauti mkubwa kwenye mpira wetu. Yuko Mzee Bakhresa, yuko Ghalib Said Mohamed, yuko Mohamed Dewji Mo. Na kwa bahati mbaya sana hawa watu tunawatukana tu. Yaani tunawadharau, tunawadhihaki na kusema maneno mengi sana ya kejeli. Lakini tunasahau leo hii fedha ambayo ameiwekeza Mzee Bakhresa akiitoa kwenye ligi yetu, fedha ambayo Mohamed Dewji Mo anaiwekeza pale Simba akiitoa, fedha ambayo Ghalib Said Mohamed anawekeza pale Yanga akiitoa, hawa watu wanaweza wakarudi kucheza vidari wazi. Kuna watu waliwahi kupewa majina huko nyuma, sijui Gongo Wazi, waliwahi kucheza bila jezi. Yale majina yanaweza akarudia. Watu wanaweza wakaanza kushindana kwamba sisi ndio timu yenye viatu kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu wote tunakumbuka ni hivi karibuni tu kabla ligi yetu haijawekewa fedha nyingi sana, timu zilikuwa zinakwama kusafiri. Rudi pale nyuma ambako kwenye ligi zetu za hapo chini ambako hakuna Ghalib Said Mohamed, hakuna Mohamed Dewji Mo, hakuna Salim Said Mohamed, Salim Said Salim Bakhresa. Unakumbuka kuna timu moja ya Arusha hivi karibuni ilikuwa iko Mwanza, imebidi watu wawachangie. I think ni Arusha FC kama nimehitaji jina lake sawa sawa. Hawakuwa na nauli na wamecheza Mwanza, wanatakiwa watoke Mwanza wakacheze mechi ya nyumbani Arusha. Timu nyingi za ligi kuu Tanzania bara tumewahi kuziokota hapo, zinachangiwa, ziko barabarani, watu wameishiwa mafuta Dodoma, watu wameishiwa mafuta ya Iringa, wanaenda kucheza Mbeya. Huko ndiko ambako tunaweza tukarejea. Kwa hiyo watu ambao wamepewa dhamana ya kuongoza mpira wetu, hii ni wake up call. Warudi chini, watengeneze mazingira, system ambayo itawa accommodate zaidi wafanyabiashara wakubwa waje kufanya biashara na sisi, kuliko kuendeleza usela huu ambao upo na masela kwenye issue zinazohusisha mikataba. Huko nyuma hao matajiri walikuwa wanatoa fadhila tu. Mimi nitachangia lita 50 za gari, Simba iondoke iende ikacheze. Mwingine mimi nitawalisha, mkifika hapa Dodoma mtapita, mimi nitatoa chakula hapa. Lakini siku hizi hawa watu wanataka kuja kufanya biashara. Hii ni partnership. Sio sisi tu tunapata bilioni 2.1, GSM yeye anapata nini? Kwa sababu nadhani yeye ni mjinga, yani atoe bilioni 2.1 alafu nyie mpate tu mgawane hiyo pesa. Unapaswa mkubaliane naye mazingira ambayo na yeye ataenda kutengeneza pesa. Ukiyakiuka hayo mazingira ambayo na yeye ataenda kutengeneza pesa, ataondoka. Hii ndio partnership, kila mtu apate kwa mkate wake. Anaweka bilioni 2.1, wewe unapata, unaweza kujiendesha. Na yeye anatoa wapi pesa nyingine ili mkataba huu ukimalizika aje kusaini mkataba mwingine. Kwa hiyo haya ni makosa makubwa ambayo tunaweza tukacheka cheka, lakini athari zake ni kubwa mno.
Oscar Oscar, baada ya jana mkataba kuwa terminated, wengi wamejadili vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo wamejadili wakasema kama mkataba una thamani ya bilioni 2.1 kwa muda wa miaka miwili, maana yake ni kama bilioni 1.05 kwa muda wa mwaka mmoja. Wakasema hii pesa kwa utaratibu ambao unatakiwa iwe, inatakiwa iende bodi ya ligi, Inatakiwa iende TFF na inatakiwa iende kwa vilabu. Akasema ukipiga kwa mahesabu ya haraka haraka bila kukata kodi ya serikali bila nini, ni kwamba karibia kila timu itakuwa inapata milioni 4.5 au milioni 5 kwa mwezi, ambayo kwa mwaka timu moja inaweza kuchukua kati ya milioni 50 mpaka 60. Wengi wanasema hichi ni kiasi kidogo kwa muda wa miaka miwili.
Unajua udogo au ukubwa wa jambo ni very subjective. Sawa, kila mtu ana namna yake ambavyo anadhani hizi ni pesa nyingi na hizi ni pesa ndogo. Inategemea una pesa pia kiasi gani. Sawa? Unaweza ukafanya swali dogo tu, unafanya kazi Millard Ayo, tembea barabarani, mtu yote unayekutana naye muulize, hivi bilioni 1 na sifuri ngapi? Muulize tu, bilioni 1 ina sifuri ngapi? Tuone kuna watu wangapi wanajua bilioni ina sifuri ngapi. Achilia mbali kuikamata, kujua tu walau sifuri. Possibly hii ni pesa ndogo kama ambavyo watu wanasema, lakini ndogo kwa nani? Labda Simba, Yanga, Azam ni pesa kidogo kwa sababu nyuma yao wana watu wenye pesa nyingi sana. Bajeti zao ni kubwa sana. Kwa hiyo hawa watu wana uhalali kabisa wa kuweza kusema kwamba hiki ni kiasi kidogo cha fedha. Lakini umewahi kujiuliza timu kama Mbeya Kwanza kupata walau milioni 4.5 kwa mwezi inaweza ika rescue kiasi gani? Inaweza ikawasaidia kwa kiasi gani hawa watu ambao wanakosa mafuta wakati wa kusafiri? Hawa ni watu ambao posho za kupeana hawapati. Hawa ni watu ambao wanaweza wakaenda miezi miwili, mitatu, minne hawajalipwa mshahara. Unaweza ukasema kweli milioni ndogo ni pesa kidogo. Ndio maana nikasema udogo au ukubwa ni very subjective. Kila mtu ana namna ya kutafsiri. Kuna mtu leo hii akiajiriwa na mshahara 500,000 anaweza mpaka akakupigia magoti. Lakini kuna mtu hawezi kufanya kazi kwa kulipwa mshahara 500,000. Kuna mtu leo hii akipata milioni 10 ni hela tu ya kwenda dina. Kuna mama yangu mmoja aliwahi kuzungumza milioni nyingi ziliwekwa kwenye akaunti yake na akasema zilikuwa ni pesa za mboga tu. Watu wengi sana wakamshambulia pasipo kujua kwamba mama alikuwa anamaanisha kweli. Unajua mboga yake anayotumia. Kuna watu wanaenda dina baharini. Unajua how much ana spend akiwa majini kule. Wewe umeenda kwa mama ntilie pale unalipa 2000 unataka ufanye comparison. Kwa hiyo mimi naheshimu watu ambao wanasema kwa timu kuweza kupata milioni 4.5 kwa mwezi ni pesa kidogo. Na waheshimu sana kwa sababu pengine mfuko wao una kiasi kikubwa sana cha fedha. Lakini kwa maana kuzitazama timu zetu 16 zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, ukitoa Simba, Yanga na Azam, na hata hawa watatu sio kwamba wana pesa as a club. Hawa watu wana watu wenye pesa. Yaani maisha yao hayategemei plus and minus za klabu yao. Haitegemei wamekusanya kiasi gani na wametumia kiasi gani. Ukichukua Young Africans ukaweka mapato yao yote ya mwaka, sawa, uka minus matumizi yao yote ya mwaka, pesa inayobakia hii milioni 4 wangeichukua. Ukiichukua Simba ukaangalia pesa wanazoingiza kwa mwaka minus gharama ya matumizi wanaoingia kwa mwaka, ile inayobakia, hizi pesa wangezichukua. Ukiwachukua Azam ukaangalia pesa wanaoitengeneza kwa mwaka minus pesa wanaotumia kwa mwaka, hii pesa wangeichukua. Hawa watu wananufaika Simba, Yanga, Azam sio kwa sababu ni matajiri, isipokuwa nyuma yao wana watu ambao ni matajiri ndio wanafanya waweze kusurvive. Kwa hiyo yes, inaweza ikawa pesa kidogo, lakini kuna mahali ambako ingesaidia.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi mara baada ya taarifa za mkataba kuwa terminated kutoka, alisikia katika baadhi ya vyombo vya habari akisema kwamba kwanza klabu haijapata mgao wote, hakuna klabu ambayo imepata pesa mpaka sasa, kwa maana bado sponsor alikuwa hajaweka mzigo. Lakini pili akasema kama anaondoka na timu zimeshamtangaza kwa muda wa miezi mitatu, anaondokaje na anatuachaje achaje? Kwako unafikiri GSM anatakiwa atoe chochote kwa hivyo vilabu ambavyo vilikubali kuvaa logo yake na kuonekana kwa muda mchache, au ndio hamna haki ya kutoa tena kiasi kingine?
Kwanza, katika hali ya kawaida mwenyekiti wa bodi ya ligi hakupaswa kuzungumza kitu chochote. Huu mkataba TFF alituambia tangu mwanzo ni mali ya TFF na GSM. Yaani yeye anazungumza kama nani? Aliusaini huu mkataba bodi ipi?
Alikuwepo pale.
Alikuwepo tu kupiga picha. Hakuingia yeye mkataba kwa sababu kazi ya bodi ya ligi ni kusimamia na kupigania maslahi ya vilabu vyake. Sasa na moja kati ya vilabu ambavyo anavimiliki ni Simba. Simba ambao hawakuwa tena taarifa ya mkataba umetoka wapi wala vipengele vilivyokuwemo ndani ya mkataba. So ukiniambia kuna mwenyekiti wa bodi ya ligi, saa nyingine so strange.
Anaweza kuwa mwenyekiti tu ambaye alikwenda kupiga picha, kwa sababu kwa bahati mbaya sana bodi ya ligi inafanya kazi kutetea na kupigania maslahi ya TFF kuliko kufanya kazi ya kutetea na kupigania maslahi ya vilabu vyetu. Kwa hiyo kama alikuwepo pale kwenye kupiga picha, alikuwepo kutetea maslahi ya baba yake ambaye kimsingi ni TFF. Kwa hiyo sioni mantiki yoyote. Lakini pia hata kuja kwenye swala lako la pili, yes, vilabu vyetu baadhi vilivaa hiyo logo ya GSM na waliweka mabango kwa kipindi chote ambacho mkataba huu ulitangazwa rasmi. Lakini wao walipewa taarifa na nani ya kuweka mabango hayo? Walipewa taarifa na GSM.
TFF.
TFF ndio iliwaambia. Anayevilipa hivi vilabu ni TFF, ni GSM.
Analipa GSM kwa maana amesponsor kupitia TFF.
Mkataba ni kati ya GSM na TFF. Yaani hawa watu wawili ndio wanawajibika hapa. Makubaliano kati ya GSM na TFF. Anayetakiwa kuvilipa vilabu ni TFF, kwa sababu aliyotoa komandi ya logo kuvaliwa na mabango kuwekwa ni TFF na sio GSM. GSM yeye alimalizana kwenye mkataba na TFF akamwambia vitu anavyovitaka. Kwa kama kuna mtu ambaye anapaswa kuvilipa hivi vilabu vingine vyote vilivyovaa logo ya GSM, vilabu vyote vilivyotumika kwenye hii miezi mitatu, vilabu vyote vilivyoweka mabango, vilabu vyote ambavyo vimefanya press nyuma yake kwa kuna logo ya GSM, anayepaswa kuwalipa ni TFF. Kwa sababu TFF ndio amevifuata vilabu akaviambia mtapata mgao wenu huu hapa, anzeni kufanya kazi. Na wale watu wamefanya kazi. GSM hana kosa lolote. Yeye alikuja hapa na mtu ambaye aliingia naye mkataba akampa maelekezo. Yaani hivyo ilivyofanywa na vilabu pengine ni nusu ya matakwa ambayo GSM alitaka, na amepull out kwa sababu matakwa yake yote hayajatekelezwa. Kwa hiyo mtu ambaye kimsingi anapaswa kuvilipa hivi vilabu ni TFF, kwa sababu TFF ndio aliwaambia wavae logo, TFF ndio kawaambia waweke mabango na kila kitu ambacho vilabu vimetekeleza. Hii sio issue ya GSM. GSM anapaswa kuheshimika na watu wanapaswa kumshukuru walau kuwa na uthubutu wa kutaka kuwekeza kwenye mpira wetu. Tumemvunja moyo, pengine turudi kwenye drawing board tukajipange sawa sawa, tuchore michoro mizuri ili baadaye wanapokuja wadhamini wengine wasikumbane na hiki ambacho GSM amekutana nacho. Kwa hiyo TFF nadhani huu ni wakati wao wa kuandika cheki waende wakavilipe hivi vilabu, kwa sababu wao ndio waliwaambia wavae, wao ndio wanapaswa kuwalipa pesa zao.